Honor, worth of exaltation. Mashakari balelala. Lale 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 ya soka pate pekapa ya kukuja makulala ya usate pekapatiaba. On the Lamb of God, on the Lamb of God, we worship you, mighty God. Worship you, King of Glory. You are worth of our praise, worth of honor. You are worth of exaltation. We thank you for today. We thank you, Lord. We commit the day to your hand. Lord, I declare this is the day that the Lord has made. We shall rejoice and be glad in it. We shall profit in this day. I pray none of the scheme of the enemy shall stand. We are down every scheme of the enemy. We frustrate any agenda of the evil one. I declare the joy of the Lord shall be our strength continually. I declare doors open up for us this day. I decree and I declare any opposition shall bow in the mighty name of Jesus. Command doors of finance to open up, doors of abundance to open up in the mighty name of Jesus. I declare none of our plans shall be delayed, none of our plans shall be diverted. Lord God, everybody in this house shall profit in the name of Jesus Christ. I declare open heaven over everybody, over this house of God. We give you glory, we give you honor, we praise you. You are faithful, you are mighty. I declare this church miracle, and this house shall be great. We shall see in a mighty way. I pray whoever shall worship the Lord, whoever is our worship now be by here. Every Sunday we shall be great. I pray abundance of God. Yes, the least shall become a thousand. The weakest a mighty nation. Let be so established because it is so declared. I worship you. We give you honor. We give you glory. You are faithful, Lord. You are awesome. You are awesome. Oh, we worship. Oh, I worship. And I pray such that your Lord come power to transform lives, to heal the sick, to set us free, to give hope to those who have no hope. My Father, my God, I pray fresh anointing and utterance be given to me, that Lord, your people may be blessed of you. You are great, we thank you for his time. See all the glory. In Jesus' mighty name we pray. Somebody say amen. Pigia Bwana makofi ya shangwe na vigelegele. Hallelujah. Amen and amen. Glory to God. And God is able. 1, 2, 3, go.
And God is able
To make all grace abound towards me, that I always
having all sufficiency
in all things may have an abundance for every good work. Amen. Glory to God. Makofi mazuri. I want us to honor the grace of God upon our parents, Papa Wilfred Lai, Mama Rita Lai. Let's put our hands together in honor. Amen, amen, amen. Glory to God. Na wewe ambao umefika kwa nyumba ya Bwana, wewe ni wa maana sana. Pigia Bwana makofi kwa huyo jirani. Unaenda mbali utazuilika kwa jina la Yesu Kristo. Asante kwa Bwana, wabariki, wapigie kwa makofi mazuri. Ni wa kimataifa, wanaenda mbali. Amen and amen. Glory to God. We can have our seat. Tunaweza tukaketi tushiriki neno la Bwana pamoja. Judges chapter 1, Judges chapter 3 verse 1, sorry. Waamuzi, kitabu cha Waamuzi sura ya 3 mstari wa kwanza, maandiko yanasema, now these are the nations which the Lord left to prove Israel by them, even as many of Israel as had not known all the war of Canaan. Only that the generation of the children of Israel might know to teach them war, at the least such as before knew nothing thereof. 3, namely five lords of Philistines, and all the Canaanites, and the Sidonians, and the Hivites that dwell in the Lebanon, from the mount of Baalhermon unto the entering of Hamath. Exodus chapter 23 verse 29. I will not drive them out from before you in one year, lest the land become desolate and the beast of the field multiply against thee. May the Lord bless the reading of his word. Jana tuliangalia ujumbe ambao nimeuita observing to do, ama kumakinika kutenda. Kwa nini tumakinike kutenda? Kwa sababu maandiko yanasema study this book of instruction continually. Tusome pamoja. Meditate on it day and night, so you will be sure to obey everything written in it. Only then will you prosper. Kwa hivyo kuna nafasi ya sisi yetu kutazamia ama kumakinika ili kutenda. You may observe to do. I think this book continually meditate on it day and night, so you'll be sure to obey everything. NKJV nafikiri ndio inasema observe to do, ama kumakinika ili utende kile ambacho kimeandikwa. Ni kwa nini umakinike ama tuangalie na kumakinika tufanye kile ambacho kimeandikwa? Ni kwa sababu pale ndio kuna ushindi wako, pale ndio kuna kuinuliwa kwako, pale ndio kuna mabadiliko yako makubwa. Sikia, maandiko yanasema kwamba Wafilipi sura ya pili mstari kuanzia mstari wa 4 na kuendelea mpaka mstari wa 9. Maandiko yanasema kwamba Yesu alipoona ule utukufu ulikuwa umewekwa mbele yake, alipuuza aibu ya msalaba. Na maandiko yanasema kwamba, inaendelea kusema kwamba na baada ya kushinda Mungu alimpa jina ambalo lina uwezo juu ya mbingu na hata nchi. Na ile jina nikakwambia ni ishara ya uwezo, authority, kwamba hilo jina likitajwa falme zinainama, kwamba hilo jina likitajwa magonjwa yanayeyuka, mapepo yanakimbia, njia inafunguka, inakuwa ni strong tower, mahali kimbilio, mnara mkuu, ili wewe ukilikimbilia unakuwa salama. Ndio Proverbs anatuambia the name of the Lord is a strong tower. Kwa hivyo si jina, ni ngome. Na kwa hivyo hilo jina ambalo ni ngome, ambalo unaombea wagonjwa wanapona, ambalo unalitaja milango inafunguka, sababu ni uwezo ambao Yesu alitupea. In fact anasema uwezo wote nimepewa. Anasema mamlaka yote nimepewa. Luke chapter 10 verse 9. Anasema na mimi nawapa, na kisha anatutuma. Na angalia hapa naye Mungu anasema hivi kwamba huo uwezo kiasi hicho ambacho alimpea Yesu, anasema kuna uwezo mwingine umepita pale, na anasema amelinua jina lake, ameinua neno lake kuliko jina lake. Hii uwezo ambao uko juu hivyo, Zaburi anasema 82, 8, sorry, 118 verse 2 kwamba Bwana amelinua neno lake kuliko jina lake. Na kwa hivyo kwa hilo neno ndio maandiko nasema Waisraeli, Hosea chapter 12 verse 13, Waisraeli kwa neno la nabii, kwa nabii walitoka. Na nasema kwa neno la nabii walihifadhika. Kwa hivyo hilo neno si la nabii, neno la Bwana lile ambalo linatokea. Ndio maandiko nasema hatutaishi kwa mkate, lakini kwa neno la Bwana. Kwa hivyo hiyo neno la Bwana linapita everything else, linapita hiyo kazi yako unaona nzuri, ndio inakupea kuishi. Hiyo neno ndio inapita fedha na dhahabu, ndio inaweza ikasababisha ukombozi wa nafsi yako, ndio inaweza ikabadilisha mambo yote ambayo unahitaji. Na kwa hivyo kama ndio hilo neno, ndio tunaambiwa tuitafakari, we observe to do. Kwa maana wakati ambao unaitazamia kuifanya, mlango utafunguka ule unataka. Wakati umetazamia kufanya ile contract, utatoka pale. Wakati unatazamia kuifanya jinsi ilivyo, hata ile mambo ambayo jeshi wezi kama Waisraeli, hakuna jeshi ingeondoa kwa ukoloni wa miaka 400, Lakini neno la Bwana lilipokuja iliondoa. Neno la Bwana likija ama ukilitafakari, ndio maana tuitafute study, yani kustudy ni kusoma na kusoma kwa makini, kutafuta hadi zote, kutafuta neno la Bwana linasemaje kuhusu hii hali. Ndio maandiko yanatuambia amebarikiwa mtu ambaye atembei kwa njia za wasio wake, ambaye hata asimami kwa ambaye who walks not in the counsel of ungodly, atafuti ushauri kwa watu ambao si wa Mungu, sababu atampia ushauri wenye sio. Na tunaambiwa wala asimami kwa njia zao, wakipita anasimama, wanapita, asimami to confront them. Na tunaambiwa huyo mtu wala akae kwa vikao za wale ambao ni wa mizaa. Tunaambiwa lakini his delight is in the Lord, in the word of the Lord, in the law, iko kwa sheria za Bwana. Anatafuta sheria ya Bwana na kuitenda, anatafuta ushauri kwa neno la Bwana, kwa maana kwa hilo neno kuna ushauri wa mambo yote. Na ukijua hivyo wewe kama mpendwa NYALI WEST unasikia hapa, kila wakati ukipatana na hali, hata kabla, utakuwa unasema na neno nasemaje kuhusu yale hapa, ni neno gani ambalo litaniondoa hapa? Kwa maana neno ndio kuna authority kubwa, na ukiliona unalitafakari, unalitafakari mchana, unaitafakari usiku, unaitafakari wakati wowote, kwa maana ndio itafanya njia. Saidia hapa please, sikia kama na stoi. Ndio itakufanyia njia ikuondoa ile hali ambayo uko na ikuweke hali ambayo ni ya sawa, ama ikuingize mahali ambapo unafaa kuingia. Kwa hivyo kama Mungu ameinua neno lake zaidi ya jina ambalo tunaema jina la Yesu ndilo jina tulilopewa, na Mungu anatuambia neno lake ameliinua kiasi hicho. What do we need to do? Ni hilo neno likae ndani yako kwa wingi, ni hilo neno likae ndani yangu kwa wingi, kwa maana hilo neno ndilo litafanya njia, hilo neno ndio suluhisho ya mambo yote. Hilo neno ndilo litakuletea suluhisho ya chochote ambacho nitazama. Tazama hapo, maandiko nasema hivi kwamba wakati mwingine unaweza ona kana kwamba inafeli ama kana kwamba haifanani kutendeka, lakini kuna wakati mwingine utahitaji kungojea kwa subira. Kuna wakati mwingine utapambana na mambo, na kila jambo, kile ambacho kitakuinua ama kitakusustain ni kushika ile neno ambao umejua, ile neno la imani. Maandiko yanasema kwamba Mungu anawaambia Waisraeli kwamba nitawaondoa mataifa ambao kwa ile nchi ambayo nitawapea, lakini anawapea ahadi kwamba sitawaondoa kwa siku moja, sitawaondoa kwa mwaka mmoja. Exodus chapter 23 anasema bali pole pole nitawaondoa ili nchi isiwe ukiwa na wanyama wawe wa kuwala. Na kisha maandiko yanatuambia kwa Waamuzi kwamba haya ndiyo mataifa ambayo Mungu alibakisha. Wakati anaondoa mengine, kuna mengine aliwabakisha, na aliwabakisha kwa kusudi fulani. Sikiza hapo mtu wa Mungu, kwamba kuna mambo mengine imebaki, unapambana nayo yanakaa yaendi, si kwa sababu Bwana hajui. Kuna mengine unajaribu kuyaondosha na inakaa kana kwamba yendi. Umeambiwa neno, umeapply, umejaribu kuweka hiyo neno kuisimama, inakaa kana kwamba itendeki. Nimekuja kuambia si kwa sababu neno halifanyi kazi, si kwa sababu Mungu hajui, ni kwa sababu ni mataifa aliyabakisha kwa kusudi lake. Sema amen. Na hapo yabakisha ya kumalize, maandiko yanasema alibakisha mataifa matano ili iweze kufundisha Waisraeli vita, wale ambao walikuwa hawajui vita, ili ayatumie to test them, ili atumie yale mataifa kuwajaribu Waisraeli, kwa sababu kuna wengine walikuwa hawajui vita.
Kuna wengine, si wengine, karibu wote ambao waliingia pale walikuwa hawajui vita, walikuwa hawajapata na vita, walikuwa hawaja train for war. Na kwa hivyo Mungu aliwahifadhi to test them, to train them to war. Mataifa mengine unaona kwako na unauliza, mbona neno la Bwana lasema hivi? Ni kana kwamba neno la Bwana likaa halifanani. Ni mataifa Bwana alibakisha ili akufundishe vita. Sema amen. Ili akufundishe kuondoka level moja uende nyingine. Kama hakuna vita, uko kwa comfort zone. Na kama uko kwa comfort zone, ona kila mtu vile ameketi vizuri. Ona kila mtu ameketi vizuri. Ni rahisi ukaingia kwa majaribu hata ya kulala. Saidia jirani yako. Na kwa hivyo sababu kwa comfort zone, hata ukakaa hivyo siku yote, hautapiga hatua uende mahali popote. Lakini kama uko kwa comfort zone, sasa nikiambia watu simame, na kwa mfano iwe ni kesha, wengine pengine watachoka along the way, watamani kuketi. Lakini mradi amesimama, utaona mwingine ameanza kutembea, hata bila kuambiwa atembee, utaona ameanza kutembea, sababu hapo uncomfortable. Na kwa hivyo kama hayuko mahali pa kuridhika, atachukua hatua na hiyo ina create movement forward. Na kwa hivyo zile vita ambazo wanafundishwa ni za kuwainua viwango vingine. Zile vita ambavyo Bwana anakupitisha is for stretching your faith, ili umjue zaidi, umuone zaidi kwa upeo mwingine, ili ujue jinsi ya kutafuta neno zaidi na kuifanyisha kazi. Na kwa hivyo ukijua hivyo utahakikisha ile, sikia hapa, kama hiyo hiki ndicho Bwana ameheshimu zaidi, ukijua hivyo itakaa ndani yako kwa wingi. Hautatamani ushawishiwe ili ukuje kupokea neno asubuhi. Utaitafuta kwa bidii, utaitafuta kuliko vile mtu utafuta fedha na dhahabu, sababu ikiingia ndani yako is more than precious stones and gold. Neno lenyewe linapita dhahabu. Nilikuwa naangalia, I read a verse ambayo ilikuwa inasema hivyo, siwezi kukumbuka sasa, lakini nitakwambia kwamba nafikiri ni Proverbs. Anasema neno la Bwana, sheria zako ni nzuri kuliko fedha na dhahabu. Lakini sasa nimeanza kuelewa kama Bwana ameinua zaidi hilo neno kuliko, hasemi fedha, kuliko jina lake, ameliinua zaidi above everything else. Ni la maana sana. At that level aongeleleangi mambo yale ambayo tunaongea ati fedha, dhahabu. Those are corruptible things. We are talking about eternity. Vitu ambavyo ni vya dhamana forever and ever and ever and ever. Na anasema hivi kwamba hii dunia, sikia, acha nikuonyeshe uwezo wa neno hilo, neno ndio ujue jinsi ya kufanyisha kazi. Maandiko inasema in the beginning God created the heavens and the earth. The earth was without form and void. Then God spoke. He said, akaongea neno likabadilisha mambo. Hiyo neno ndio material, ndio uwezo alikupea. Hakusema chukua dhahabu nunua material. Neno akasema let there be light, kukawa mwangaza. Hiyo neno ambayo alitumia kuumba bado ndio tunaambiwa ni John chapter 1 verse 1, in the beginning was a word. The word was with God. The word was with God. Na hiyo neno ndio pia anasema amekupea. Anasema iko karibu, Romans chapter 10 verse 9. Iko karibu na sisi. Anasema iko karibu kwa mdomo wetu, hata kwa moyo wetu. Kwa hivyo wakati unaiongea na ukiongea na ufahamu ya kile ambacho unafanya kinatendeka kwako. Na kama unaweza ukaongea na umejua hiyo neno ukiisema, ni ufunguo wa kufungua njia kwa maisha yako na kwa kila hali. Na angalia hapa, hilo neno ambalo Mungu alitumia kuumba na anasema ndio ametupea, hiyo ni highest level of trust.
Ambao Mungu amekupea wewe muumini. Haijapewa kila mtu. Ni wale ambao wameokoka wamepewa as a package. Lakini ukipewa the package na hujui kuitumia, unaweza ukakaa kana kwamba una, lakini ukijua kuifanyisha kazi, ujue mimi kuna advantage Bwana amenipea neno na nitaitafuta, nitaiapply, nitaitafuta, nitaisema ni neno gani nahitaji hapa. When you say it, baada ya kuomba, angalia ni neno gani, you carry the word. Usikuwa unaiacha. Hiyo ndio ufunguo wako continually in every situation. Na Mungu anasema iko karibu hata kwa kinywa chako na kwa moyo wako, ili uiapply ikufanyie kazi. Acha nikuonyeshe jambo. Maandiko inasema hivi, ukiangalia throughout mahali Yesu popote alitembea, at one point alikuwa amelala wakiwa kwa kile chombo, maandiko inakiita chombo. Ninasema wakati mitume walimwamsha wakamwambia, don't you care we perish? Alisimama akasema, when he woke up he spoke. Hakuamuka. Alipoamuka aliongea, na aliongea akasemaje? Akasema, peace be still. Hawa ni watu wawili tofauti. Kuna wale wanaongea maneno ama kitu ambacho si imani, lakini Yesu akiamuka ile hali ile, kwanza wengine wametumia mbinu zote zile wanajua, hekima ikafeli, lakini wakati ameamuka hajawaambia toeni vyombo. Ameamuka akasema peace be still, akaongelesha hali na ikasikia, sababu ameongea a word, ameongelesha neno, ameongea neno kwa hali ya anga na ikasikia. Hii neno ambayo naongea Bwana, ukibeba ni uwezo wa kubadilisha mambo ile ambayo mambo ya kawaida iwezi ikabadilisha. Huyu Yesu, maandiko inasema kwamba in Mark chapter 11 kwamba aliona mti mtini akauongelesha akasema, na mtu asikule matunda pale. Verse 23, asubuhi yake, si baada ya wiki moja, asubuhi yake ule mti au umekauka nusu, umekauka wote, beyond repair, si kukatwa. Maandiko inasema mti ukikatwa uko na matumaini, lakini ukikauka, sijawahi ona Ayubu akisema hivyo, akisema kuna matumaini kwa mti ambao umekatwa, which is the simplest according to us, kwamba mti ukikatwa umekauka, lakini huwa Yesu hukukatwa, hukuhitaji panga, a word kwamba na mtu asikule matunda kwako. Asubuhi yake umekauka kabisa, kwa sababu ile neno ambao ukiongea inapita panga, inapita silaha yoyote, unaweza ukaiongea hapa ika affect kule nyumbani. Usingojee mambo kama inaweza ukaiongelesha hapa hivi. You are the weapon of our warfare are not carnal. Kile ambacho unaombea hapa na kutangaza kina control everywhere in the world. Inaweza ika control nchi yote, ika control hata yale mambo ambayo yanakaa ya kupendeza, hata yakiwa mbali, unaweza ukayamalizana nayo ukiwa hapa. Kwa maana the weapon of our warfare are not carnal, they are mighty in God. Sikia hilo neno Bwana akilituma, neno la Bwana likija, kila kitu kinatii, kama hali vile nimekuambia. Yesu alipoongelesha hiyo hali, should be Mark chapter 4 verse 35. Alipoongelesha hiyo hali kulikuwa na utulivu. Alipoongelesha mtini ulisikia sauti yake. Jona, maandiko inasema na Mungu akaongea na samaki, samaki akasikia akamtapika. Kwa hivyo ile neno likija linaongelesha hali inasikia, linaongelesha wanyama wanasikia, watu wanasikia, kila hali, chochote ambacho kimeumbwa na Bwana kinasikia na kinatii neno lake. Na kwa hivyo kama hali yoyote inasikia na kutii neno la Bwana, naangalia hapa, the only thing, the only being ambayo umepewa that trust ya kutumia hilo neno la Bwana ni mwanadamu. Hakuna mnyama mwingine amepewa uwezo wa kutumia hilo neno. Hakuna mwingine anaongea, ni mwanadamu peke yake. To narrow down, see everybody. Ni wewe ambao umeokoka, ni wewe Bwana amekupea mamlaka. Kwa hivyo angalia hapa, uwezo wako mkubwa as a believer umefungiwa kwa misingi ya neno la Bwana, full stop. Na kama neno la Bwana limethibitika jinsi hivyo, in fact maandiko inasema it is forever settled in heavenly place, in heaven, kwamba inathibitika kwa ulimwengu wa rohoni, haithibitiki wakati na kujapo. Wakati umeipokea tayari, you can do nothing about it. Huwezi ukaibadilisha. Kile unahitaji ni kuiamini, kwa sababu it is settled already. Si wewe unaisettle, imethibitika, ni thabiti. Kile unaifanya ni kuchukua na kuifanyisha. Ukiwa na ufahamu fulani kwamba hili neno ni hakika, si kubahatisha. Vile Bwana amesema iko hivyo 100%, nothing less, it is settled. Lakini shida ni kwamba tunaipokea kweli, tunataka kuijaribu kweli. Mungu, ili ulisema kweli, alafu tunaweka common sense reasoning, haiwezi kuwa hivi. It was already forever settled. It is forever, imethibitika, haina kuyumba misingi yake. Sisi tukiipokea hatukuji kuifanyia lolote, iko finished for us. Ni kupokea na kuiamini na kuitenda. Haijathibitika hapo ulimwenguni. Ndio ulimwengu wanaweza iona wakasema it is contradict. In our carnal mind, mara nyingi tutaangalia tuseme hii haiwezekani ama ifai, lakini angalia wale wazee 10, the 10 leaders, nafikiri hiyo ndio walikosa. Lakini wakati wengine wanaona iwezekani, naona mtu mwingine amechora kitu kwa social media akisema wengine wanaona iwezekani, wengine wanatafuta jinsi wanauliza, wanatafuta namna ya kufanya kile. Wengine wanasema haiwezekani, mwingine halali akisema how can it be done, anatafuta alternative na inapatikana, sababu hakuna jambo ambalo haliwezekani. Kwa hivyo nakuombea Bwana atatusaidia, we will treasure the word, kwamba utaimakinikia. Unajua mara nyingi watu hukimbilia na kuangalia kile ambacho sicho, ama wanaamini kile ambacho kinakaa rahisi, lakini ukishika hii na mawazo yako yaanze kuiona jinsi Bwana anaiona, itakuwa mwanzo wako wa mabadiliko yako ya maisha yako forever. Sema amen.
Amen.
Yaani ukianza kuiona jinsi ambayo with the eyes ya macho jinsi Bwana anaiona, na uhakikishe hiyo neno, you will never be back for the word of God. Yale mabadiliko utayaona hujawahi yaona mwaka huu wa 2026. Utaona Mungu akitenda mambo makubwa, ushangae nini ilitendeka, sababu ulijua the highest level of authority. The highest, sikia. Watu hukimbia kutafuta prophetic. The highest prophecy ni neno la Bwana. The greatest prophet of all prophets, Yesu Kristo, ambaye ndiyo the word. Na kwa hivyo wakati hii neno imekuongeleshea zile, I don't despise prophetic, I know it works, powerful. Is one of, ni mojawapo ya nzuri, lakini najaribu kuonyesha the word, na hakuna unabii ambao una contradict the word. This is also the measuring rod, amen, of every prophecy. Maandiko inasema even test every spirit, it is the word ndio ina test. Amen. Amen.
Amen.
Sema Baba, kwa jina la Yesu Kristo, neno lako likakae ndani yangu kwa wingi, ukanisaidie nikalione jinsi umeliona na likafanye kazi kwa maisha yangu, kwa jina la Yesu Kristo naomba na kupokea.
Baba, kwa jina neno jinsi jina la Yesu naomba na
Amen. Pigia Bwana makofi mazuri. Asante sana. Naomba tuchukue dhabihu zetu tumtolee Bwana. Tutolee Bwana dhabihu zetu nzuri ya imani.
Toa fungu lako la kumi. M-Pesa ni paybill 991070, account 2A NYALI West. Hakikisha unatembea kwa mbingu zilizo wazi kwa kuhakikisha umelipa fungu la kumi, usije ukakosa baraka yako kubwa sababu ya kitu kidogo tu. Pastor, tuombee ambavyo tuko na microphone. Amen. Inua sadaka yako.
Tuamini na tuombe. Baba wetu wa mbinguni, kwa jina la Yesu tunakushukuru asubuhi ya leo. Ni baraka kwetu kuwa hapa nasi, hatujakuja mikono mitupu, tumekuja na sadaka, tumekuja na fungu la kumi, tumekuja na dhabihu. Tunaomba uipokee, tunaomba uitakase, tunaomba uibariki. Bariki siku yetu kwa jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen.
Asante. Tolee Bwana. Kama uko na fungu la kumi special.